Wa kila sala, an taqula, kusema, yani kuomba dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, yani ewe Mola nisaidie mimi juu ya kukutaja au kukukumbuka wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri wa ibada zako, yani uzuri wa kukuabudu wewe ya Rabbi, nisaidie katika mambo haya. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad na Abu Daud na An-Nasai bisanadin qawiyin, kwa isnadi yenye nguvu kabisa. Na kama tulivyoona katika darsa iliyopita kwamba mambo haya yamekusanya kheri za dunia na akhira. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akusaidie katika kumtaja yeye na kumkumbuka, na hiyo inakusanya kumtaja kwa ulimi na kumkumbuka kwa moyo, na hiyo athari yake ni kwamba utafanya yale aliyoyaelekeza na kuacha yale aliyoyakataza. Wa shukrika, na kukushukuru wewe, nisaidie ya Rabbi, yani shukrani ambazo pia vile vile zinakusanya shukrani ya mdomo na shukrani ya kivitendo. Shukrani ya kivitendo yani ni kutumia zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo anayoyapenda na kuyaridhia. Hiyo ndiyo shukrani iliyokamilika. Na ikiwa utatekeleza vizuri hiyo shukrani, basi utazidishiwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Nakumbuka alipotangaza Mola wenu, kama mtashukuru basi wallahi nitakuzidishieni hizo neema nilizokuneemesheni. Wa husni ibadatik, na uzuri wa kukuabudu wewe. Yani hicho ndo kima, ndiyo kilele kabisa cha ibada al-ihsan, kama tulivyoona katika darsa iliyopita kwamba mtu anaanza na al-Islam, kuwa Muislamu, halafu anakuja daraja ya al-iman, anakuwa mu'min, halafu anakuja daraja hiyo ya mwisho kabisa ya ihsan, na mwenye sifa hiyo anaitwa al-muhsin, ambaye ni mwenye kufanya ihsani kubwa katika ibada, ambaye anamwabudu Allah kama kwamba anamuona. Kwa hiyo tukiendelea hapa na sherhi ya hadithi yetu, anasema mshereheshaji Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah, wa husni ibadatik, yani almatlubu min hadhihi aljumla, kinachotakiwa katika sentence hii huwa tajarrudu amma yushghiluhu anillah, ni ile kujiweka mbali na mambo yanayomshughulisha na kumweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kinachokusudiwa katika hii husni ibada, uzuri wa ibada, ni ile kuwekwa mbali na yale mambo yote yanayomshughulisha mtu na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayulhihi an dhikrihi wa ibadatihi, na yanayomshughulisha kutokana na kumkumbuka yeye na kumwabudu. Yani ukiomba na kuomba unijalie husni ibadatik, kwa hiyo hapo manake utakuwa unaomba kwamba uepushwe na mambo yenye kukushughulisha, michezo ya upuuzi, mambo ambayo hayana umuhimu katika maisha yako yakawa na kuzuia wewe kumwabudu Mola wako kama vile anavyostahiki kuabudiwa. Basi unamuomba kwa dua hii kwamba akuepushe na mambo hayo. Kwa nini? Liyatafaragha limunajatihi lillah, ili mtu apate faragha, apate nafasi nzuri ya kunong'ona na Mola wake na kuzungumza naye. Kwa sababu ukiwa unafanya ibada, ikiwa unasali mathalan, au ikiwa unasoma Qur'ani, manake pale unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kukiwa na vitu vingine vinavyokushughulisha, unakuwa huipati ile husnul ibada. Lakini Mwenyezi Mungu akikusaidia Katika kukuepusha na hivi vyenye kukushughulisha, basi hapo ndio unapata hiyo husnu al-ibada. Kwa hiyo fatakunu qurrata ainihi fi salah, kwa hiyo inakuwa sasa kile kitulizo cha nafsi yake na kitulizo cha macho yake ni katika swala, kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wajuilat qurratu ainin li fi salah, na imejaliwa kitulizo cha nafsi yangu, kitulizo cha macho yangu ni katika swala kipo. Yani akitaka nafsi yake imtue kabisa, basi alikuwa akiingia katika swala, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa hivi ndivyo tunavyotakiwa na sisi tufikie daraja hiyo, kwamba ukiona kwamba umeshughulishwa na mambo yamekuzonga, basi ukiingia katika sala yale mambo yote yanakaa pembeni. Sasa hiyo ni daraja ambayo hajaifikia kila mtu. Hiyo ni daraja ambayo ni ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Kwa hiyo ukifikia daraja hiyo sasa, kile kitulizo cha nafsi yako kiko ndani ya ibada. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni kinyume sasa, yaani baadhi yetu tukiingia katika swala ndo tunaona kwamba tuko kwenye dhiki, tunafanya upesi upesi tumalize, twende katika vitulizo vya kidunia. Na ukitafuta vitulizo vya kidunia hutovipata, hutopata ile saada, hutopata ule utulivu wa nafsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakujalia utulivu na saada katika vitu hivyo. Ndio utawasikia wale mtu anasema kwamba amepatwa na matatizo, kwa hiyo anakimbilia kwanza kupoteza mawazo kwenye nini? Kwenye pombe, sijui kwenye maasi mbalimbali. Kumbe ndo anajizidisha sasa, anakwenda kulewa, anakuja kufanya mambo yasofanywa na binadamu. Sasa anajipalilia na anajipandikizia mizigo na matatizo na matatizo. Atakuja huku atamwacha mkewe, atakwenda kule atavunja vunja, baadaye vyote vile vitakuja kumuinamia. Vitu atatakiwa alipe, mke atamtaka, pengine hampati tena, wa hakadha. Ala ikhtilafin baina ahli alilmi, kwa tofauti iliyopo baina wanazuoni kwamba kuhusiana na ile talaka ya as-sakran ya mlevi, je, inasihi au haisihi? Hiyo ni ikhtilaf, lakini wapo wanazuoni ambao walisema talaka ya mlevi inasihi. Kwa hiyo husnul ibada ndiyo inayoombwa kwamba Mwenyezi Mungu akujalie uwe nayo ili ikuepushe na yale matatizo mbalimbali ya kidunia. Kwa hiyo yartah biha min humumihi wa ghumumihi, na aweze kustarehe kutokana na masononeko na mawazo mbalimbali machafu na mabaya. Waliyuhaqiqa kamala alihsan, na ili mtu athibitishe ile ukamilifu wa ihsan alladhi dalla alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqawlihi, ambao ameujulisha Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema an ta'budu Allaha kaannaka tarahu. Hiyo ihsani yenyewe ni kumwabudu Allah kama vile unamuona, kama ilivyo katika hadithi alipokea Imam Muslim. Katika hadithi hii tunajifunza vile vile hirsu nabii sallallahu alayhi wasallam ala ma yanfa'u ummatahu, pupa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na yale mambo ambayo yana manfaa kwa umma wake. Sawa eh? Wayarfa'u darajatihim, na mambo ambayo yananyanyua daraja zao. Tunaona katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuonesha mapenzi makubwa Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, na katika riwaya nyingine kwamba amemkamata mkono akamwambia, Muadh, mimi ninakupenda, kwa hiyo usiache mwisho wa kila sala kusema kadha kadha, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapupa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume kutoka katika nafsi zenu, azizun alayhi ma anittum, yani kutoka katika